Ngoja nitoke huku shambani nikatafute, nitakupatia. Alipotoka pale ndo akasema, mama yako amechelewa, ngoja niende nikuharibie maisha. Ndo akanibaka. Nilipokuwa nikigoma ili asinibake, akanichoma na sururu kwenye mkono. Aliponichoma na mimi nikatulia. Akanibaka kwa mara ya kwanza. Tena ndo baada ya muda akampigia mama simu, akamwambia, mama, rusha hela, bila kurusha hela binti yako hutamuona tena. Mama akaomba apunguziwe gharama, akaomba apunguziwe hadi 150,000. Yule mtekaji akakubali. Alipokubali akanifunga mikono. Mara ya kwanza aliponibaka alinibaka amenifunga mikono. Tena akasema, mama yako sasa amechelewa kurusha hela, ngoja nikubake tena ili niendelee kukuharibia maisha. Akanifunga mikono tena akanibaka kwa mara ya pili. Ndo tukakaa hadi mida ya saa 10. Mama akarusha hela. Aliporusha hela akaambiwa, kwa nini umerusha 150,000? Unatakiwa urushe na ya kutolea, tuma shilingi 10,000 ya kutolea. Ndo mama akairusha. Alipoirusha akaambiwa, binti yako sasa hivi yuko Mganza, nampandisha pikipiki afike Nyamirembe. Mama akamwambia, mpandishe, unampandisha na baiskeli yake? Akaambiwa ndio, nampandisha na baiskeli. Alipomaliza kupata hela akanifungia kwenye mti, akasema, nakufungia utoke humu saa 12, ukitoka kabla ya saa 12 nitakuua. Niko naenda kujiegesha humu porini nije nikuue ukitoka kabla ya saa 12. Akanifunga mikono kwenye mti akaondoka na baiskeli ndio kwa nayo na begi lake lilikuwa jeusi, akawekamo na ile sururu, akaondoka. Alipoondoka, alipofika mbali, na mimi nikajifungua kwa kutumia meno, nikaanza kukimbia kuja kumwambia mama arudishe muamala. Lakini nilipofika huku nilikutana na binamu yangu anaitwa Samson, nikamwambia mpigie mama simu arudishe muamala. Alipompigia ndo akasema nije ofisini. Nikaja ofisini kwenye ofisi ya kijiji. Nikafika ndo tukawakuta maafande wa TANAPA wapo pamoja na wengine polisi wa Chato. Ndo TANAPA wale wakaondoka, wakaenda wakamkamata yule mtekaji. Nilikuwa mle ofisini, akaja na mheshimiwa diwani, ndo akaanza kuniuliza kilichonikuta, nikamuelezea. Tukatoka hapo ndo tukaambiwa twende Chato pale polisi ya wilaya. Tulipofika huko kaenda tukafanyiwa vipimo hospitalini, tukatoka huko tukaanza kutoa maelezo pale polisi, ndo tukarudi nyumbani mida ya saa 4 usiku.
Tayari mhalifu yuko polisi, mamlaka zinajiandaa kumfikisha mahakamani. Itakapohitajika kwenda kutoa ushahidi mahakamani ili afungwe yule binadamu, msichenge nango tulikufuatilia. Maana mna tabia wazazi, ukitaka kwenda kutoa ushahidi binti unamficha, watorokile wajiri hicho ankima wajiri hali hali, acha binti akajieleze kwanza. Uwezo wa kujieleza binti anao. Ndiye kupitia hili binti anahitajiwa counseling ya hali ya juu. Afisa elimu kata, mtembelee yule binti mara kwa mara, umpe kazi, yani umpe ushauri na saha.